J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, uhali gani mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani pamoja na michezo. Mimi naitwa Christopher Beda, mwana wa Janduro. Nyuma ya kamera ni director AP Classic Wear. Nikukaribishe moja kwa moja katika mahojiano na Mchome, shabiki kindakindaki, shabiki lialia wa timu ya Simba Sports Club mnyama mnyamani. Kubwa zaidi ni kuzungumza mawili matatu juu ya mwenendo mzima wa ligi kuu soka Tanzania bara, mashindano ya muungano na mashindano ya kimataifa ambako Tanzania tuna mwakilishi mmoja tu ambaye ni Simba Sports Club mnyama, ambayo pia ndiyo timu yake ya Mr. Mchome. Mchome, kwanza habari yako?
Habari yangu njema. Na unajua ukisikia watazamaji wakisikia Mchome moyo unashtuka.
Unashtuka, una basti fulani hivi.
Wanajiuliza huyu mwamba leo ana jambo gani? Jamani, mimi niko vizuri, niko salama. Karibu tena katika nini unasemaje burudani
J&R Mtita TV.
J&R Mtita, tuna mengi ya kujadili.
Yes bwana, tunataka tuanzie hapa. Mashindano ya kimataifa. Tanzania bwana tuna wawakilishi mmoja tu ambaye ni Simba, ambayo ndio timu yako pia. Mechi yao marudiano dhidi ya Stellenbosch. Hivi sasa tumesikia taarifa referee kubadilishwa ambaye alipangwa mwanzoni na sasa ni tofauti. Unadhani hii ina maana gani?
Cha kwanza kuna kitu umekosea. Simba Sports Club sio mwakilishi wa Tanzania kwa sababu Simba yuko shirikisho.
Ndio.
Ina maana Simba anawakilisha mashabiki shirikisho. Mimi shabiki la klabu bingwa haniwakilishi, tuelewane hapo. Mashabiki wa Yanga, Simba sio mwakilishi wao. Simba ni mwakilishi wa mashabiki wa Simba wanaoshabikia shirikisho.
Ndio.
Sisi ambao tunashabikia klabu bingwa, Simba baba, wewe sio mwakilishi wangu. Yaani mimi sikufichi. Kwenye huu mchezo wa kimataifa Simba haniwakilishi.
Kwa lolote lile.
Haniwakilishi kwa chochote.
Sasa si timu yako.
Lakini sasa mimi niligoma kwenda shirikisho.
Wewe unataka kwenda klabu bingwa.
Kaka, mimi shabiki la klabu bingwa, my type so kule.
Sawa, turudi hapo. Refa bwana, Simba mbadilishwa refa. Unadhani hii inaashiria nini?
Kaka, iko hivi, unaambia ule refa alikuwa apokei simu. Yule refa wa mwanzo alikuwa apokei simu wala ajibu message. Ushaelewa? Kwa hapo akamwambia, unaleta jeuri eh. Alafu unaambiwa sasa ndani walikuwa ubaya ubwela ushafanyika. Watu wakaangalia ujibu message, haupokei simu, watu wakamnyoa.
Okay, alikuwa jibu message napokea simu za kina nani?
Za Stellenbosch, Stellenbosch wakimtumia message ajibu, wakipiga simu apokei. Kaambia, unatuletea jeuri. Wamepita naye.
Yes, ni kuna moja ya clip nilikutazama ukizungumza kuhusiana na lile goli moja ambalo Simba mlilifunga. Ukasema kwamba goli ni moja, yani goli moja ni goli la haraka sana kiukweli. Goli moja ni goli la haraka sana. Kuna kwamba unamaanisha kwamba Simba shughuli yake imeisha pale?
Yaani kaka, goli moja hata mtoto anayebale analipata hize. Goli moja hata kwa sabuni unalipata shekhe. Iko hivi. Mimi kitu nachokimaanisha ni nini? Lile goli moja alitupi uhakika wa kwenda nusu final, wa kwenda finali, kwa sababu wale jamaa huku tuliwafanyia ubaya ubwela hilo goli. Na wa South Africa ni watu wenye visasi vibaya mno. Kama waamini muulize Bernard Morrison, anawajua wale wapwa. Walimwambia ukikanyaga huku shingo au kiuno kinabaki.
Tunakuua.
Rafika kule. Kwa hiyo wale jamaa wako serious, na sisi kama umoja wa Masandawana, yani umoja wa mashabiki wa timu za South Africa, jana tulikuwa na maumivu na furaha at the same time, kwa sababu timu yetu moja imepita Mamelodi Sundowns, tukawa tunategemea Orlando Pirates ivuke, lakini Orlando Pirates na yenyewe bahati mbaya imetolewa.
Orlando ametoka.
Kwa hiyo tunaumizwa, na kwenye kikao chetu cha mwisho tulikuwa tumekubaliana fainali zipigwe South Africa, yani fainali ya CAF ipigwe South Africa, home and away South Africa. Ndio ilikuwa kikao chetu cha mwisho, tumekubaliana hivyo. Sasa imeshindikana. Kwa sasa sisi umoja wa timu za South Africa Nguvu yote tunahamishia kwa Stellenbosch. Na ndio maana tukabadili refa baada ya kuona apokei simu. Hiyo story unanielewa? Kwa tushabadilisha refa. Huyu refa yuko kwa maelekezo, na ninachokuahidi huyu anaitwa Amini Omar ni aina ya refa ambaye anachagua upande kaka. Shukuru Mungu. Alichezesha mechi yetu moja ya Simba na Horoya. Horoya akashinda kwake, akaja akafa hapa chuma 7. Hebu angalia timu iliyofungwa goli 7 alivyochezesha yule refa ilishinda. Wewe niambie ni refa aina gani?
Ya kweli kweli.
Ni hatari ule mwamba. Ni hatari vibaya mno. Kwa hiyo mimi ninachokiona jamani, tujiandae tu kisaikolojia. Finali zitacheza timu mbili za South Africa.
Finali. Timu mbili za
Za South.
acha masiala.
Stellenbosch atakuwa shirikisho, Mamelodi atakuwa klabu bingwa. Na kwenye kikao tulivyokubaliana pia tulikubaliana vikombe vyote vibaki pale South Africa.
South Africa. Acha masiala. Unajua Simba imewaka ile.
Ndugu yangu, vikombe vitabaki South Africa. Kwenye kikao cha mwisho tumekubaliana hivyo.
Mara mwisho nakumbuka mmetoka uwanja wa Amani bila amani.
Uwanja wa Amani tumetoka kwa matusi. Unajua kwa nini watu walilalamika? Walijua South Africa pamoto. Pamoto sana.
Ndio maana wakalalamika sana.
Ndio watu wakalalamika.
Lakini mtaji si upo goli moja.
Sasa goli moja mwanangu sisha kujibu hata kwa sabuni unalipata. Yaani maana sio kazi. Ina maana hao wauni wanacheza hadi dakika ya 10 wamechomoa.
Ndio.
Dakika 25 wanaongoza, dakika 40 wanachuma mbili mkononi. Alafu akirudi refa anaanza mambo yake, penalti goli la 4. Yaani pale kesho hamna. Yaani Simba tumezuia kweli kweli chuma 4.
Chuma nne ile imezuia kabisa wala asipite mtu hapo.
Yaani hapo tumepambana wafia timu, yani hapo, yani Musa Pinipiki Kamara ameshageuka Spider-Man original, goli 4.
Goli 4. Sawa, tuseme goli 4. Pia natamani kusikia kutoka kwako. Utafurahishwa na matokeo aina gani ya siku ya kesho? Simba kupoteza ama Stellenbosch kupoteza?
Yatakaonifurahisha zaidi, tuache unafiki. Yaani Simba ikitolewa kesho mimi nitafurahi.
Kwa nini utafurahi?
Kwa sababu tuna timu mbovu, na Simba itakavyotolewa kwanza nchi itakuwa na amani. Alafu pili tutapata wasaa mzuri wa kuandaa timu, kuangalia tumekosea wapi, kwa sababu wachezaji tulionao kama tukivuka nao kuingia fainali wanaweza wakatuaminisha kwamba timu tunayo.
Ndio.
Lakini wale wachezaji ni wabovu, wabovu, akina Jean Charles wa, akina Mutale, akina Ateba, akina Mukwala wale, akina hapo akina Okejepha, akina nani wale wote ni wabovu, Kalamu Chalabu. Kwa heri timu ifungwe ili tupate wasaa mzuri wa kusajili kikosi kilicho bora ili tukianza tuvuke moja kwa moja.
Kuna moja kati ya kauli moja ambayo alizungumza moja ya viongozi wa timu ya moja kati ya viongozi wa zamani wa timu ya Simba, mdhamini na mfadhili wa zamani wa timu ya Simba Azim Dewji, alisema kwamba Simba ina ulazima wa kuongeza striker msimu unaokuja. Nikasema kumbe sometimes anayoyaongea Mchome ni ya kweli, sababu mmoja kati ya viongozi wakubwa wamezungumza kwamba Simba inahitaji kuongeza mchezaji. Tafsiri yake wale waliokuwepo bado hawana changamoto yoyote kwa wapinzani.
Nisikize nikwambie, mimi kaka, mimi siipondi Simba. Mimi nazungumza kitu kilichopo, na kama una akili timamu zimekutimia unanielewa. Si Azim Dewji ndo alisema. Sasa kama Azim Dewji amekiri kwamba Simba tunahitaji forward, wewe unamchukia Mchome kwa kipi? Navyosema Ateba na Mukwala ni wabovu, sio kwamba anaitukana timu, ni wabovu kweli. Kama sasa sikiliza, Jeruti alisema anatupa ofa. Naomba wana Simba tuungane kwenye hili. Jayrutty alisema atatusajilia mchezaji pendwa tutakayemtaka. Wana Simba naomba mniunge mkono, kwa pamoja tuungane, tumwambie Jayrutty tunamtaka Fiston Kalala Mayele aje azibe pengo la Ateba na Mukwala. Kwa pamoja wana Simba, kama kweli wewe una nia ya dhati na timu, uko pamoja kuungana na mimi na uko radhi kupigana ili mradi timu ifanye vizuri. Kama kweli wewe mfia timu, ungana na Mchome kwenye kampeni ya Jayrutty mlete Mayele, au Jayrutty tunamtaka Mayele.
Mayele atoe Msimbazi
Hey, sasa Jayrutty alisema tusajilia mchezaji wetu pendwa.
kwa gharama yoyote.
Hela pale si sio shida. Baba akatoa bilioni mabilioni ya hela, atashindwa kumleta Fiston Mayele?
Mayele,
Mayele mwenyewe Tanzania ana enjoy.
unadhani kuna ugumu kiasi gani kumrudisha Mayele?
Kaka, kama tukiamua sisi mashabiki wa Simba tunamtaka. Sasa ugumu unakuja wapi? Wakati alisema Si ahadi yake Muhaya yule. Alisema nitawaletea mchezaji mtakayempenda. Kwa hiyo kazi kwenu kuchagua wana Simba. Kwa sisi kama wana Simba tunamtaka Mayele. Kwa wana Simba kazi kwenu. Tayari forward hatuna. Kimwangalia Mkwara anarukaruka.
Ndio.
Ateba mpira duja kichwani, ukija mguuni hamna kitu. Kwa hiyo wana Simba tuungane kwenye kampeni ya kutafuta forward. Kampeni ya tunamtaka Mayele. Yaani ni mchezaji mmoja tu ambaye akaja akabadili historia ya Simba.
Kila kitu kikafa.
Fiston Kalala Mayele kwa sababu namba 10 hatuna tuna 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 tuna.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.